Tarararantanta.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu baba.
Baby for you, nina ukimbia ujana mama.
Nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge.
Mayday. Adolphe nanga nayeba na yo wapezenga motema énième fois. Amoureux rendre nga veuve yo vivant. Mon amour, tue-moi une bonne fois, Adolphe. Ah, papa naleli, réponds-moi, pardon chéri. Cimetière réservé, libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante. Déjà. Ah, papa naleli, réponds-moi, Muteba. Cimetière réservé, libulu basombi kavo. Famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante. Déjà. Hey. Les heures de saveur. Adolphe Muteba Chilamwina. Karaboy. Nakoma kovivre vie nanga caché. Po réputation nanga ekoma souillé. Nakoma passe même ba semaine saoulé. Po bolingo.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Nina imani nawe Bwana wangu, nina imani nawe Mungu wangu. Kama kulia Bwana, nimelia sana, nimetosheka. Aha. Kama kuchekwa Bwana, nimechekwa sana, nimetosheka Bwana wangu, yeah. Ni wewe peke wakunificha aibu, wapi nipeleke yangu majaribu, na naona soni kuyasimulia kwa watu usoni ninayoyapitia. Najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, Yeah. Natambaa Bwana, natambaa, nahitaji msaada wako na.
Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Hakuna mtu anakula bila kulishwa, nawe kwanza ndiwe mlishi wa kwanza, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Hakuna mtu analindwa bila kulindwa, nawe kwanza mlinzi wa kwanza, Malkia.
Misa hii takatifu itatolewa sakramenti ya ndoa kwa Bwana Isaac Mbigi na Felista Kahinje. Sisi tumekusanyika kwa ajili ya kuwaombea. Tupo hapa ili tuyashuhudie yale maagano ambayo wanataka kudhihirishia kwetu. Sisi tunabaki kuwa mashahidi, lakini swala lililo kubwa ni kuwaombea hao ndugu zetu ili wadumu katika maagano wanayoanza, ambao wanatarajia kuyaishi maisha ya utakatifu, maisha ya sakramenti ya ndoa. Basi ndugu zangu, tukitambua hilo, hatuna budi kuzidi kuwaombea kila siku katika maisha yao ili waendelee kudumu daima. Basi sisi ni wakosefu, tuanze adhimisho la misa hii takatifu kwa kujuta dhambi zetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ihifadhiwe kwa msaada wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Hadi 28 na aya ya 31. Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akaona kila kitu.
Kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausujudu, upendo hautabakari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote.
Bwana ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Katika maisha ya mambo yote yapo. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa ufahamu kuna huzuni, kuna furaha. Mwanadamu anazaliwa, anasherehekea kama nyinyi mnavyosherehekea, na mwishoni anaenda kwa Baba. Basi usihuzunike na usifikirie, yeye ametimiza yaliyo yake, mapenzi ya Mungu, na kwa hali yake alikuwa ni Mkristo. Kwanza hiyo ndio ni alama kwako kubwa sana kwa yule mzee, maana utakuwa unakumbuka mzee amefuata imani yake mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho tunamhudumia. Mimi je, unaingia katika ndoa? Sasa sio siku ya pili pangaramaka. Wapendwa katika Kristo, tumekusanyika kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu wanaofanya maagano ya ndoa, na masomo yetu yanaonyesha hayo maagano wanataka kuyafanya ni matendo gani. Kwanza mtambue maagano ni matakatifu na ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndio wa kwanza kuitakatifuza ndoa baada ya kumuumba Adamu na Eva alipowabariki. Ndio asili ya ndoa ilianzia Wape neno gani la Mwenyezi Mungu? Basi nikaona Roho Mtakatifu ananiangazia kwa masomo haya yaliyochaguliwa. Na katika pitapita nikaona kwamba ili muweze kukumbuka siku zote za maisha, muweze mkasahau hata masomo haya. Nikaamua niwaletee mfano, yaani niwahubirie kwa mfano. Kulikuwa kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Yosefu. Huyo bibi aliajiriwa na wazungu walikuwa wanaitwa watawa Maguru. Aliajiriwa katika bustani ya matunda na mboga mboga. Na huyo bibi siku zote alikuwa akifanya kazi kwa moyo wote, akijituma katika ile bustani. Hata kiwe kibaya namna gani, hata iwe maisha magumu namna gani, hakuna kitu kinachounganisha. Na kuna utani ambao unajenga nafsi kwako. Sasa baba amechelewa kurudi, wewe umeenda kulala, anagonga mlango, unafungua, unarudi tena. Akiuliza, njaa inauma. Chakula kiko hapo na maji yako hapo na wako kweli. Ataenda kule ambako wanamnawisha mikono, alafu aanze kusema, yani wakina bibi wale, yani sijui ni ukoo gani, yani mimi ningejuaga. Ungejuaga nini wewe mwenyewe huwezi. Sisi wanaume hatuna mambo mengi, mimi unawaambia sisi hatuna mambo mengi, yani mambo yetu ni madogo madogo tu. Na sisi siku zote kupenda ndio tumejaliwa. Ndio maana mwanaume anaweza akatoka hapa akamkuta binti akisema nakupenda, akifika pale kijiweni pale amesahau kama alisema kweli nampenda, pale anasema tena, akienda kwa hiyo kutoka hapa mpaka msitu kule amekutana na wangapi na amesema neno nakupenda na wangapi. Sasa we ni kazi yako kusema alichokuambia nakupenda unatimiza. Ndio maana akifika kule anasema nimekutana na yule na yule na yule, ila yule niliyokutana naye yule alionekana safi sana, kwa sababu alionyesha kitu cha pekee kwa watu nani, kwa wenzake wote. Sasa ni kazi yako kuonyesha kwamba neno lile nakupenda linaendelea vile vile. Nilikwambia huyu mwenzako mwanakwaya, si wewe mwanakwaya na wewe Felista naimba? Anasema? Ah, naona naimba. Ah. Unaona makwaya, angalia nyuma. Unaona? Hao wadada wote hao waliokaa mstari 1 2 3 4 hao. Si mnaimba wote? Na mume wako anaimba katika kwaya hii. Hawa wamekuja hapa leo kusikia hivi kweli, mbona mimi aliniambia ndio ananiacha hivi hivi hapa? Halo? Si wote walioingia kanisani humu wameingia kukuombea mwanamke wewe. Wengine wameingia kukupa laana. Yaani wapo hapa hivi tuko ndani, mimi nahubiri hapa. Yupo anatenda dhambi za kufikiria hivi nitafanyeje hapa Felista hapa nimpige. Na nyinyi acheni hayo mambo. Hiyo lazima utambue, yaani siku zote katika maisha adui yako anakuwa jirani na wewe. Na atakuja kukuambia, unajua Isaac alikuwa, wewe ulipokuwa unaishi kule Nyombo, ni Nyombo? Parokia Nyombo. Ulikuwa unaishi kule parokia Nyombo kule. Wewe ulikuwa hivi, ulikuwa unakaa kule. Alianza na yule, alikuja na yule. Yaani wewe sijui kama utaweza hiyo. Kesho hata kesho kutwa hayo utayasikia. Sasa ni jukumu lako wewe kuyachukua au kuyaacha. Na mwanangu nilikwambia siku zote, na nyinyi mliofunga ndoa, ndoa zenu zime expire, mkazifanye kazi ziwe nzuri, zirudi. Wengine zime expire hapa, zirudi katika hali ile ya mwanzo. Nilikwambia hivi, ndio maana katika sheria ya kanisa mke na mume wakitaka kuoana, cha kwanza huwa tunauliza, mna kitanda, mna godoro, mna chumba? Hivyo ndio. Yaani lazima, huwezi ukaja kufunga ndoa hivi vitu huna, hata kama kupanga au unajenga, lakini lazima nini viwepo. Kuna sebule, kuna jiko. Mwanangu Felista, mwanangu Isaac, ukisikia chochote Mle ongea kama huelewi chochote. Mkifika chumbani kule, hata mwigune mfanye nini mle ndani, yaisha mtu akigonga mlango ngongo pukwaga mio safi. Hiyo ndio ina maana. Wazee wa zamani walisema inyumba wana maana sana. Ukiona wewe unapayuka payuka, mume anaingia jikoni, sawa, uhumi. Nilijua tu leo utarudi. Unaposema uhumi, anageuza anatoka tena mlangoni anaenda. Sebuleni Mungu atawajalia mtapata watoto. Mbele ya watoto mnaongea mambo ya kweli. Ndio maana sasa vitoto vidogo vinajua mambo makubwa ya wazee. Kwa sababu nini? Wazee tumehalalisha watoto wapo pale pale na nyie. Yaani mpaka mtoto anajua leo baba na mama kuna kitu kinaendelea. Mambo kama hayo. Na unapoongea umesikia kitu, usianze kwa hasira. Yaani usiongee kwa hasira siku zote. Fika. Baba nani? Mume wangu. Mwenzako leo nilienda kwa shoga yangu kule. Nimesikia hivi na hivi. Hivi ni kweli? Utaona ameanza. Hamna wewe. Nini hapo? Ila mimi nimesikia lakini wamesema hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona anaanza kushuka. Hata kama hatasema ndio, ila yamemuingia, akitoka akienda kukaa kijiweni na wenzake, au mwenzenu mama pale anajua. Yaani hapo sina namna, inabidi niache. Amefanyaje? Amebadilika. Lakini siku zote mwanaume ukimkaribia, hata nilikuleta hapo, unataka nini? Nyumba yangu, kila kitu changu, unataka nini? Utarudi kwa wazazi wako. Mnaanza kugombana mama pale. Kwa hiyo nakuomba chumba chako kiwe juu kama kisanduku cha kitupio ukuli. Kuna siri yote unatoka nayo. Hata ulete mizigo mikubwa namna gani pale, ina rangi zote nyekundu nini, ukitoka pale mwanangu, moyo wako umesuhuzika safi, unaendelea. Ndipo inavyotakiwa mwanangu, na usiyachukulie ya watu kwenda kutenda kwa mume wako. Au wewe umesikia unakuja kumtukana mke wako. Hapana. Naombeni iwe ndoa ya mfano, watu wavutike, kwa sababu saizi watu wengi hawataki kufunga ndoa. Kila mmoja anasema unaingia ndoa? Haya, sijui mwenyewe. Wadada mnavyosema saizi singomazi, hata uliza namba kwa watoto wangapi wanaume hamna. Nyie mnaitwa wanaume, watoto wenu wako wapi? Unaona wanageukiana wao wenyewe. Kwa sababu nini? Saizi wamesema ndoa ni bora mimi nimesaini. Sasa usaini na nini? Yaani unataka kusaini na nani kwa mfano? Kwa sababu ya nini? Ya yale mambo wanayoyaona kwenye ndoa. Nyinyi mnayefunga ndoa na nyinyi mliofunga ndoa, watu wengine hawataki kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya mambo wanayoyaona kwenye ndoa. Na ndio maana vijana wengi sasa wanasema na ndio maana ukiangalia vijana wengi sasa hizi ndoa yao ni pombe. Na nyimbo zimekuja sasa, bora ni enjoy. Nyingine zimekuja, bora ni leo. Zingine zinasema ni pombe sio sigara sijui. Bora na enjoy. Kwa sababu nini? Ulimwengu tunakoenda sasa hizi, kwa sababu ya jinsi walioko kwenye ndoa wanavyoonyesha, itafika kipindi, mimi nawaambia dunia inakoenda, wanawake, mbona tena imeshaanza, wanawake mtakuwa mnahonga wanaume na kuwapa hela. Na hii imeshaanza sasa. Wanaume hawana mpango huko. Kwenye saizi ni pombe. Ndio maana na pombe sasa zinaletwa za bei rahisi, yaani ukinywa pengine nini mnaita nini? Kisungura kimoja. La pili, mwanaume hapendi maneno mengi. Yaani we kama unakuwa nyumbani unakuwa kama redio. Shauri yako. Ndio maana mwanaume akiona mwanamke anaongea sana anaondokaga anaenda kilabuni. Kwa sababu nini? Hawapendagi maneno mengi wala makelele. Mwanangu, maneno yako yawe mafupi sana.
Amefanya vizuri, hongera. Unaona maneno haya yanahitaji kuongea masaa 200? Yanahitaji kufungulia, wewe nilisikia hivi sijui nini na nini, na tutaona, kwa sababu hata ndugu zako huko wako hivyo hivyo, tutaona. Hakujibu kitu. Utaona amenyanyuka kwenye kiti, kama anapiga simu huyo, atarudi umelala. Sasa anapoenda huko anaenda kufanya nini? Yupo atakayempa maneno mafupi, wewe unabaki unalia kwa sababu umekosa kitu cha kumpa mume wako. Na siku zote ndani ya nyumba, mwanangu, usafi ni kitu cha muhimu kwa mume. Nguo mume wako kama leo hivi, yani naomba muangaliane kwanza leo. Muangalie. Geuka hapa. Umeona alivyovaa? Na wewe umemwona mke wako? Ni yeye ama? Maana mimi jana hukuwa hivi. Hata wewe mwenyewe jana hukuwa hivi. Sasa haya maisha inabidi yawe hivi hivi. Baada ya kuunganishwa hapo, Bwana Isaac, huna mamlaka wewe kusema leo mimi navaa hivi. Lakini ingawa wanawake wengi hiyo kitu hawawezi saizi, hamna. Mke wako ndio anakuamulia baba vaa hivi, kwa sababu inawezekana siku mnaonana ulivyovaa ndio alikupendea uwe unavaa vile. Sasa wewe ukianza kuvaa tofauti inakuwa tofauti. Mama, jitahidi kufua nguo za mume wako, zinyoshe na umwambie baba naenda kazini. Kama mnaenda kujenga, vaa hii. Ukirudi hii. Unaenda kwa wenzako hii. Kwa sababu hapo atakapo wavalisha pete, pete si pambo, alama. Yaani mnafikiri kwamba tunafanyaga maigizo. Mwenzangu, pokea pete hii. Baada ya hapo umetoka kwa moto. Pete ni alama ya nje ya nafsi yako, ni kubadilishana nafsi. Naomba mnielewe. Hata nyie wao mliofunga ndoa hamuelewi hizo pete mlivalishana, sijui wengine wamevua, kiingia kwenye closet anavua, anapotoka anavaa. Mwanangu, pete ni kubadilishana nafsi. Mwenzangu, pokea nafsi yangu hii, na huu wewe pokea nafsi yangu hii. Ndiyo maana hakuna mtu mwenye maamuzi ya peke yake. Pale kila kitu kinakaa kinajadiliwa. Sasa ukiona hiyo nafsi umeipoteza, yaani ile nafsi, ile kubadilishana nafsi zenu hazipo. Hapana. Ndio maana pete ikipotea, nenda kanunue dukani, rudi, unaenda kwa padre, anaibariki, anakuvalisha yule yule aliyekuvalisha ya kwanza. Si unajivalia peke yako. Maana kwanza ukipoteza, umepoteza nafsi ya mwenzako, inabidi uitafute. Ndio maana kuna sala hapa, tutasali tena, mvalishe. Ndio kinachotakiwa. Lakini kwa sababu ya hali ya saizi ya utandawazi na kuona kwamba kwa naombeni sana maisha yenu ili yawe na furaha, ili muwe kioo, ili muwe nuru kwa watu wengine, zingatieni maagano mtakayoahidi. Na hapa huwa hatuigizi wanangu, ni kama maigizo fulani hivi, lakini ndio Mungu anapobariki. Na ni kiapo. Sasa kiapo unapoingia lazima ukitimize. Maanake kwa hiari yenu wenyewe mmekuja kanisani, sisi tunataka tuishi hivi. Mungu anawabariki. Mimi mwenzenu nimepewa mamlaka na wabariki. Aliyounganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Sasa mwenzangu, mnafika huko mnaanza tena kutengua kwa sababu ya nini? Ya mambo kuona hayaendi. Na siku zote katika maisha ya ndoa lazima mvumiliane, msameheane, muombeane. Na lazima muwe na mawasiliano kwamba hata mtu akifika akiuliza kwa mwanamke, baba yuko wapi? Yupo sehemu fulani. Mama yuko wapi? Yupo sehemu fulani. Sasa kuna ndoa zingine wamelala wote Hata kimoja, ila unapoamka kupika unauliza, haelewi alikoishi. Mwenzako yuko wapi? Hamna. Sasa hayo ni maisha kweli? Pengine kula pamoja ilikuwa siku ya ndoa walipolishana keki, ndio ikawa mwisho. Alafu mwanangu Felista, nikwambie kitu, usikubali mume wako ale peke yake, hata kama wewe ametoka umeenda kulala. Mwanangu amka. Maana yake mmeshaungana, mmekuwa kitu. Ndio maana somo la kwanza sema aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Nyinyi mtakuwa tofauti na mwanzo. Hiyo mkumbuke katika maisha yenu. Sasa mchungwa tunafahamu matunda yake yanapokuwa. Kama Bwana Isaac ulikuwa ni mchungwa, ulikuwa mtamu mtamu, unanoganoga, watu wanakupenda sijui na nini. Bwana Felista alikuwa limau ndio mkali, sijui kufanya nini. Sasa mnaunganishwa na kutengeneza kitu tofauti ambacho kitawafanya nyinyi katika maisha muishi kwa pamoja. Na nyinyi bustani yenu ambapo mnaenda kupanda huo mti ni bustani ya upendo. Upendo, Mtume Paulo anasema upendo una mambo mengi, na ndio maana sisi watu wengi wanasema nakupenda, hamjuaji maana mtu akisema nakupenda. Upendo, mtu ukisikia nakupenda, mpaka sasa tumeingia kwenye Kiingereza I love you, hamfahamu maana ya kusema neno nakupenda. Kutoka kwenye Biblia neno la kupenda nakupenda lina mambo yafuatayo. Lazima uwe mvumilivu, lazima uwe kujidai, lazima uwe mtu wa kusamehe, lazima uwe mtu mwenye ukarimu, lazima uwe mtu sio wa kufadhaika na jambo. Hapo utasema mtu ninakupenda, kwa sababu haya mambo utaweza kumfanyia mwenzako. Ndio maana nyinyi bustani mtakayoishi siku zote za maisha yenu ni bustani ya upendo, ili hii badi mtakayoifanya hapa, huu mti ambao unazaliwa unakuwa tofauti na mwanzo, uweze kustawi, ndio mbolea yenyewe. Kwa hiyo wanangu, mzingatie hayo katika maisha, kwa sababu ni kila ulikoenda unaona kabisa bwana, mimi mti wa kubali watu nimechukua wapi? Huku ulikochukua huko umeuchukua mti, umetuletea sisi hapa madini. Unasema jamani, mwenzenu kuna mtu nimetoka. Sasa mtu nataka ni uweke wa kutoka huko na wa madini tuunganishe, tutapata mti gani? Ndio tunaosubiri. Sasa isionekane ulienda huko ukaleta huko, watu wote tunakushangaa, mbona haikuungauke kila kibao? Kwa hiyo tunataka, lakini haya mambo yote yatawezekana kama mtakuwa watu wa kusali daima. Na niliwaambia katika mafundisho, ukiona umekosa kumwombea mwenzako katika maisha, lazima hamtaweza kudumu, kwa sababu katika kumwombea mwenzako ndipo anapopata nguvu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu kwa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristu anayabariki sana matendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana ninawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Isaac na Felista, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Kwa moyo wako na hiari yao wenyewe. Anasema hajasikia. Narudia. Felista, Isaac na Felista, je, mmefika hapa kufunga Pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi.
Ndiyo.
Baba, usishangilie, maana kuna maswali matatu, moja unaweza kugoma. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono yenu ya kuume na kuonyesha ukubaliano wenu mbele ya Mungu na kanisa.
Felista, uwe mke wangu na ninakuahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Felista Kadinde nakupokea wewe Isaac uwe mume wangu, ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na athibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Alianza kumtafuta mwenzake ulikomtafutia huko. Haya sasa mpe nafsi yako. Kama hutaki kumpa nafsi ndio hapo nataka.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu kwangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Haya sasa leo sasa mna mpeane busu ndio la kwanza kabisa kutoka mahali hayo. Busu takatifu. Jamani tuwashangilie.
Kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele mbinguni. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi.
Leo hii tunachangia shilingi 20,000, itakuwa bado shilingi 10,000 hatujakamilika.
Asante.
Ili tumalizane kwa upande wa miche nachangia shilingi 2,600.
Eh?
2,600.
Asante.
Ya Mtakatifu Benedikto na Mtakatifu Karolanga tunachangia ujenzi wa kanisa kwa shilingi 10,000 10,000 na 20,000.
Basi ingekuwa vizuri wanakwaya wananili waanze kwaya hiyo ya
Dunia hii tulitafuta pambo hili, pambo la moyo wangu nimelipata, nimempata mke mwema. Ila tu, pambo nimelipata. Vigelegele, vigelegele, midundo cheza, dunia hii tulitafuta pambo hili, pambo la moyo wangu nimelipata, nimempata mke mwema. Vigelegele, vigelegele, makofi, piga makofi. Ila tu, pambo nimelipata. Iyelele, iyelele, vigelegele, midundo cheza, midundo. Chakam, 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 pambo la moyo wangu.
Wema wa Mungu umenizunguka.
Sana, asante sana DJ. Asante. Ehe, Father nakuomba hapa maneno mawili mbele mbele kwangu. Ehe. Asante sana, asante sana mchungaji.
Zako uweze kubariki sherehe hii iende salama salimini, utujalie na mapaji yote walioandaa tuweze kuyapata kwa ajili ya kutumikia vema, na mwisho tuweze kukusifu wewe katika yote kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mambo yanaendelea. Twende kazi DJ. Asante sana, asante sana. Basi Mr. Isaac, asante sana kwa utambulisho, alafu umeenda kwa wakati.
Namtambulisha mzazi wa kiroho. Nafasi nyingine nawatambulisha marafiki.
Tuwakaribishe wenzetu kutoka Isitu, maana nao wana haraka, tuwape nafasi waweze kutoa zawadi. Karibu sana Isitu.
DJ, shikilia, shikilia. Shikilia DJ. Shikilia. Kwa shilingi 3,000 pigo hapo na zuba. Letisia anapokea keki, anasema anataka aonyeshe ile keki ya. Twende kazi DJ. Twende. Shia. Twende kumtoa shilingi 5,000.
Wema wa Mungu, wema umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 umenizunguka, zunguka, zunguka, zunguka.
Shikilia, anasema hivi. Wewe ni mama mwenzao, lakini hujafunga ndoa. Ya kwako itakuwa lini? Wache wapokee wenyewe. Twende kazi DJ. Twende. Twende DJ. Twende DJ.
Oga police don't stop. Oga police don't stop.
Asante sana. Mama anasema amecheza vya kutosha. Wewe
Oga police don't stop.
DJ, shikilia, shikilia. Wewe Lozi utanoge wewe. Sijukala. Maana onekana na udende umeshashuka. Badala ya 2,000 shilingi 3,000. Lozi toka. Anashika mama huyu kwamba yeye mtatusamehe shangazi. Twende.
Wakati huo unaweza ukamwona Florida yuko wapi, mazingira ya jirani, unaweza ukaandikisha zawadi zako, lakini wakati wa upande wa kiume wataanza, yani baba na mama, kama wapo watakaofuata nyuma yao basi watasindikiza, lakini upande wa kike. Lakini ukitaka pia tukusome, muone Florida yuko anapatikana, tutakusoma halafu tutakuona mbele hapa nini kitakachoendelea. Twende kazi DJ, taratibu taratibu. Sawa. Twende kazi. Sitaka kumfundisha mtu kazi. Ukifeli unachapa viboko. Ukifeli unachapa viboko. Shikilia DJ, shikilia. Wawele wi mkosi. Ishabu ya telegino ni mdala, alafu mkosi ndio ita mdala kali. Sawa. Cheza safi. Haya. Mambo yamependeza. Wamejifunza sasa. Shikilia DJ. Shikilia. Asante DJ. Asante DJ. Asante. Hey. Asante DJ.
Inna the club, boy, come know the fun. Move for me, oh yeah, shake your bum bum. Bend your waist, make a feel a ringtone. Boy, me I like you when you do that reggaeton. Dirty, dirty, go let it go. Oh, the bam bam, oh my bam do. Take it easy, no go break my bone. Hey, I go rock your body when you enter my zone. Hey, my love, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. Hey, my love, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. Hey. Nina banja abanunga, balabanga abampunza, baby, you bring me sweet sensation.
You got me dance all already, don't come. Pretty girl, pull me like
DJ, shikilia. Shikilia DJ. Nimesema bure kabisa.
Baba mdenge, mama msalamu, unalokela kurithi.
Inatosha DJ. Ehe, twende. Yes.
Takatuma, takona, takatuma, takona, takatuma, takona, takona, Yesu takona, takona, mama takona. Jeuri yangu mimi, jeuri yangu mimi, jeuri yangu mimi. Mwanzo nilijua ninapotukanwa na kusengenywa, nilifikiri naonewa. Mwanzo nilijua ninapotukanwa na kusengenywa, nilifikiri naonewa.
Si kila tabasamu linamaanisha kuna tabasamu feki linaweza kukuangusha, au sio? Nasbi pamoja mzazi, twende baba eh? Ninakula kwa jasho langu nafunga riziki, mimi nitaishi vipi? Ninakula kwa jasho langu nafunga riziki, mimi nitaishi Pamoja mzazi. Twende baba. Hey. Ninakula kwa jasho langu nakula riziki, nitaishi vipi? Ninakula kwa jasho langu nakula riziki, nitaishi vipi? Ajamaa wewe, nitaishi vipi? Ninakula kwa jasho langu nakula riziki, nitaishi vipi? Ajamaa wewe.
Shikilia DJ. Asante DJ. Asante DJ. Asante. Asante sana DJ, asante DJ, asante akina Pembe kwa kutuburudisha. Lakini sasa tunamleta nani? Shikilia DJ. Oh, kumbe hapa familia ya Mr. Peter wanasema hivi, zawadi kwa shangazi, lakini mikono kwa wote. Twende kazi, shangazi kwa wapi?
Kwa yeyote yule ambaye atafanya tofauti, atakachomkuta simlalamikie mtu. Baada ya hapo, tunamsubiri mwenyekiti wa kitongoji atakapojitokeza aendelee kusisitiza yale ambayo aliyoongea toka mchana.
Hili dude bwana we la kimataifa, hili dude bwana we linapagawisha, hili dude bwana we la kimataifa, hili dude bwana, hili dude bwana, hili dude bwana we la kimataifa, hili dude bwana, hili dude bwana, hili dude bwana we la kimataifa. Ukienda South Africa we utacheza kwaito, ukienda Jamaica we utacheza reggae, ukienda Congo utakata mauno. Hip hop ya kweli ipo Amerika. Ukienda Palestina kila siku vita, ukitazama Somalia wanakufa njaa, watoto wanakufa na njaa, kisa vita. Wamekaa wote kisharishari, kisa vita. Yo mateka hawakupenda kutekwa, kisa vita. Usiku kucha kazi mpaka wanakesha.
Mr. Richard na wenzio msitoke. Itakuwa ameshakalia shilingi 5,000 kwa toa shilingi 6,000. Mr. Joheli wapi anapatikana? Mchimba madini, na huyu ndio top 10 madini yake anauzia Zambia. Anasema nyie muendelee kurelax hapa, ngoma hiyo hiyo. Kilia DJ. Asante. Watakuwa 6,500 kuwatoa.
Kuwatoa shilingi
Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party.
Kuwatoa 7,500. 7,500.
Wakinifikisha na mwaga hela. Asante, asante.